Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports, ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter, wengi hupenda kuniita hivyo. Ni mtu ambaye anaweza kukuletea habari ambazo zinaweza kufika kwa wasaa husika. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari hizo kwa wasaa husika. Hakuna mwingine ambaye atakuletea habari isipokuwa ni mimi Linyo 169, kama Waswahili wasemavyo kwamba mpe rungu kichaa uone kitu anakwenda kukifanya. Na hivi sasa ndivyo ambavyo mimi nimeweza kulipokea swala hili moja kwa moja kupitia kwa BM3 BM33, namzungumzia Bernard Morrison. Bernard Morrison wengi humpenda kumwita wakili msomi, ambaye kwa hivi sasa amekuwa akitrend na mambo tofauti tofauti ikiwemo ile aina yake ya uchezaji, aina yake ya ushangiliaji pamoja na matukio yake kadha wa kadha, ambapo awali aliweza kuja mnamo misimu mitatu iliyopita na kuweza kutua pale Da Young Africans kwa wanajangwani ambao mpaka hivi sasa wanaelekea kuonekana kuwa wamemrejesha tena kwenye uwanja wao ama kwenye dimba lao, ijapokuwa haijawa rasmi. Na hapa leo nitawaletea kile ambacho kinaweza kuwa rasmi ama si rasmi, nitawathibitishia hapa hapa kwa kuongea na watu wenyewe husika. Ila mbali na hivyo, tuje kwenye moja kwa moja kwenye swala zima ambalo limeweza kumkuta Bernard Morrison, ambalo kwa hivi sasa ni lile ambalo likihadaika kwamba ana matatizo ya kifamilia, na tumeweza kufuatilia kwa undani zaidi kujua ni matatizo gani ambayo Bernard Morrison BM3, wakili msomi, mzee wa madevu wa kuwachetua pamoja na kuwakera, acha wakere. Bana, ni nini kimeweza kumkuta? Tuliweza kuwasiliana na mtu wa karibu wa Bernard Morrison kuweza kujua ni jambo gani ambalo limeweza kumfika kwenye familia yake, ambacho kimeweza kumfika kwenye familia yake, na kuweza kutueleza moja kwa moja wazi ni kitu gani ambacho Bernard Morrison kimeweza kumkuta, na mpaka hivi sasa wengi hawafahamu Bernard Morrison BM3 yuko wapi mpaka hivi sasa. Na sisi kama Nyundo TV, Nyundo Sports, kwenye kipindi chetu hiki tumeweza kumtafuta na kuweza kupatikana kwa Bernard Morrison kujua yuko wapi na anafanya nini, na kwa wakati huu ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta. Kitu ambacho kimeweza kumfika hivi sasa Bernard Morrison BM3 wakili msomi, kwanza kabisa ni juu ya tatizo la kifamilia ambalo limeweza kumkuta hivi sasa, na si lingine ni juu ya msiba ambao umeweza kumfika Bernard Morrison, na hivi sasa yuko safarini kuelekea huko maeneo ya Accra, Ghana. Accra, Ghana ndipo ambapo Bernard Morrison anapotokea nchini Ghana, ambapo familia yake kwa ujumla ipo huko, na ameenda kufika huko kuweza kuulizia hali halisi ya mjomba wake ambaye kwa hivi sasa alikuwa na hali tete hivi karibuni na kusadikika ya kuwa ameweza kupoteza uhai wake juu ya kile ambacho kinadaiwa, japokuwa bado haijawa rasmi. Na Bernard Morrison mwenyewe endapo atafika huko atakwenda kutueleza na kuweza kutuambia ni kitu gani ambacho kimekujiri ama hali ikoje na namna gani ama utaratibu uko vipi juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hivyo. Na hivyo leo hii ameweza kuaga ndani ya Simba Sports Club juu ya kile ambacho kimedaiwa kwamba anakwenda kwenye familia yake kwenda kusuluhisha matatizo ya kifamilia ambayo ni hayo, na ameweza kuaga na waasisi ama viongozi wa klabu ya Simba Sports Club na wapenzi wameweza kumpa likizo ya muda mrefu ama mpaka mwisho wa msimu BM3 Bernard Morrison, na kuweza kumwaga kumwambia kwamba wanamtakia kila laheri huko aendako na maisha marefu juu ya kile ambacho anakwenda kukifanya kwenye likizo hii ambayo ameweza kupatiwa na wana Msimbazi kutoka pale Msimbazi na Kariakoo. Hivyo hata viongozi wa Simba Sports Club hivi sasa wapo katika harakati za kujiunga naye ama mashabiki na wapenzi wa soka, hususan wale ambao ni wapenzi wa klabu ya Simba pamoja kuungana naye Bernard B Morrison. Yeye mwenyewe pia ametoa salamu za rambirambi pamoja na kutoa maago tofauti tofauti, ikiwemo kwenye ukurasa wake wa Twitter aliweza kutype ama kuandika kile ambacho yeye mwenyewe alikiona ni kwamba yeye ni Simba damdam. Tutakutana kwa wakati mwingine. Hivi sasa anakwenda mapumzikoni mpaka pale msimu utakapoisha, ndipo ambacho kitajulikana ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, na hivyo anakwenda kwenye masuala ya kifamilia na anaomba aweze kuyatatua mapema zaidi ili kuweza kurejea tena dimbani Simba Sports Club. Ila wengi wamekuja mbali zaidi na kujua ya kwamba pengine ndio mkataba wake umeweza kufika tamati na pengine watani wa jadi wameweza kumrudisha nyumbani. Pia hilo tutaweza kuzungumza na Hassan Bumbuli hapo baadaye pamoja na Frederick Mwakalebela pamoja na Ahmed Ali wataweza kutupa majibu kwenye kipindi chetu cha Nyundo Sports hapo baadaye mnamo majira ya saa 2:30 asubuhi kitaanzia hivyo.
Hivyo usikae mbali na sisi ambao tutakuletea habari hizo moja kwa moja hapa hapa. Hivyo basi mimi nikutakia kila la heri na umtakie kila la heri. Ama mtazamo wako juu ya Bernard Morrison kwenye hiki ambacho kinatokea hivi sasa ni nini? Basi drop comment zako hapo chini ili kuweza kutupa moja, mbili na tatu juu ya kile ambacho unaweza kukisema. Ni mimi Linyo 169. Asante, usisahau kutufollow kwenye Instagram yangu kama Kaka Presenter na ile account kuu mama ya Nyundo TV. Usisahau pia kusubscribe na kulike channel yetu, pia kumfollow Instagram kama Lwambo TZ.